Mara baada ya mchezo wa fainali kumalizika kati ya Watumishi pamoja na Tadea, tuko kwa ajili ya mahojiano na tuko na captain wa timu ya Watumishi. Bwana, habari ya mpira?
Habari ya mpira nzuri. Ndio.
Mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa 50-50, yoyote angeweza kupata matokeo, lakini tumefanya makosa mawili, basi wametuadhibu katika makosa hayo, basi ndio mchezo hiyo.
Makosa yenu yamefanyika vipi kama unafahamu?
Kwa mfano goli la kwanza timing ndio ilikuwa mbovu ya marking kati ya striker na beki. Kosa la pili ni ulifanyika tu mistake moja ambayo forward alidesh kama anaenda kucheza mpira lakini baadaye akauacha, basi golikipa akawa amepoteza timing kwa ametufunga goli.
Na mashindano tayari ndio yamemalizika. Unazungumziaje mashindano haya? Yamewapatia faida gani timu ambazo zimeshiriki, lakini pia timu ambayo nyie ndio mmechukua nafasi ya pili?
Mimi nadhani mashindano haya yalikuwa ni kwa ajili ya kuleta hamasa, burudani na kuamsha wale vijana ambao wanakuwa hawana muda ule wa kufanya kazi za ziada, basi waje wajumuike katika michezo ili kujenga umoja, urafiki na mshikamano katika michezo. Vile vile ilikuwa ni kuhamasisha sasa wadau wanaopenda michezo, basi waje watuunge mkono, wamuunge kijana aliyekuwa ameanzisha mashindano haya ili tumpe support. Hata kama mtu ana mashindano mengine basi tunamkaribisha.
Kwa kijana ambaye ameanzisha mashindano haya, neno moja la kumwambia, maanake ni kijana ambaye ni mkereketwa.
Mimi nadhani kwanza nimpongeze, alileta wazo, basi kama wadau tukamuunga mkono, basi pale ilikuwa ni njia moja hapo kuonesha kwamba ni kwa namna gani sasa tulikuwa tumelala katika michezo. Kwa hiyo ni namna gani sasa ya kuweza kufufua michezo ili tuendeleze kufanya hamasa za michezo zaidi, kwa sababu michezo inajenga urafiki, undugu na mshikamano.
Captain, nikushukuru. Neno lako la mwisho pia tuambie na jina lako.
Kwa majina naitwa Ignace Ponsiano, captain wa timu ya Watumishi.
Mtazamaji, tayari tumeshakutana na captain wa timu ambayo imechukua kombe au timu ambayo imeshinda, ambapo fainali ilikuwa inaendelea hapa hapa Serengeti. Tayari niko na captain. Captain, hongereni sana bana.
Asante.
Mchezo ulikuwa
Mchezo kama ulivyoona, tumeweza kucheza vizuri na tumemsikiliza mwalimu alivyotuambia, tumeweza kupata ushindi.
Nini siri ya mafanikio mpaka kuweza kushinda na kuchukua kombe kwenye fainali hii?
Siri ya mafanikio kwanza tunamshukuru Mungu kwanza. Sisi tumeanza na Mungu kuanzia mwanzo wa mashindano mpaka hapa tulipofika, tumeanza pia tumemaliza na Mungu. Yaani siri ya mafanikio ya mchezo huu ni Mungu pia.
Sawa, unafikiri kwamba nyie mmewazidi wapi wapinzani wenu?
Wapinzani walikuwa bora, ila sisi kwa sababu tumeshashinda tumekuwa bora zaidi.
Mashindano haya hapa tayari yamemalizika. Una nini cha kuambia wadau, lakini pia hata na mtu ambaye ameandaa mashindano haya?
Kwanza naanza na aliyeandaa mashindano haya. Amefanya vizuri sana kwa sababu Tarime mpira muda mrefu. Kwanza nimshukuru aliyeandaa mashindano haya, amefanya vizuri. Kwanza sasa hivi vijana tunashikamana, tunakuwa pamoja. Magenge angalau kidogo yamepungua. Tunaomba viongozi wengine ambao wanaweza kutusupport tukaendelea hivi hivi Tarime na ikaendelea na mpira mzuri.
Okay, kwa hiyo baada ya hapa timu yenu Tadea mna mipango gani?
Baada ya hapa tuwasikiliza viongozi watakachosema. Tutawasikiliza tu viongozi watakachosema, hatuna kingine cha.
Sawa, nikushukuru sana. Jina lako nani?
Jina langu naitwa Mniko.
Asante Mniko.
Asante.
Majogoro ni mkurugenzi wa Talanta Sports Consult Limited, lakini pia nilikuwa CEO wa klabu ya Pamba wakati napanda ligi kuu. Pia ni mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya chama cha soka mkoa wa Mwanza MZFA, lakini kwa sasa ni mjumbe wa bodi ya timu ya Pamba Jiji, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya nidhamu ya timu ya Pamba. Nashukuru sana nimepata fursa ya kufika leo hapa kuangalia fainali hii ambayo kwa kweli ilikuwa fainali nzuri. Tumeona vipaji kwa maana ya Watumishi pamoja na Tadea. Ilikuwa fainali nzuri. Kasoro zingine ndogo ndogo ni za kawaida ambazo nafikiri waandaaji wakati mwingine wanaweza kuziboresha na kufanya mashindano yakawa ni mazuri zaidi. Lakini pia baada ya kuwa nimealikwa kufika hapa, kuna taasisi ambayo inaitwa Mwanzo Mpya Foundation ambayo ni ya kijana wa hapa hapa Tarime ambaye ni meneja uzalishaji wa kampuni ya Jambo, anaitwa Musa Rioba. Nafikiri baadhi yenu mnamfahamu. Amevutiwa na mashindano haya na taasisi yake ambayo ina malengo mengi kwa ajili ya watu wa Tarime, ikiwa ni pamoja Na kutoa misaada kwa maana ya elimu kwa watu ambao wana mahitaji maalum, elimu ya afya ya mama na mtoto, lakini pia kupambana na madawa ya kulevya na vitu vingine. Ni taasisi ambayo baada ya kuona mashindano haya ameahidi kwamba na yeye atakuja kufanya kitu kikubwa kwa ajili ya watu wa Tarime, na atakuja pia pamoja na zawadi nyingine pamoja na mambo mengi kwa ajili yenu, kwa sababu ni kijana wa hapa hapa na amevutiwa na hiki kitu na ameona kwamba kuna mwitikio wa watu, kitu ambacho kimemvutia zaidi. Mwanzo nilisema na sasa hivi ninasema katika vitu ambavyo ameahidi zile timu ambazo zimeingia fainali kwa maana ya Watumishi pamoja na Tadea, ameahidi atatoa seti moja moja za jezi kwa timu zote mbili na atakuja kwa ajili ya kufanya hicho kitu, na ameahidi hii fainali inawezekana ikajirudia tena kwa ajili ya kuwakabidhi zile jezi ambazo atakuwa amekuja nazo pamoja na zawadi nyingine. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa wote ambao mmeshiriki, lakini pia nimshukuru kwa namna ya kipekee, nimshukuru mwandaaji na pamoja na timu yake nzima, wamejitahidi, wamefanya kitu kikubwa. Wakati tuko hapa tunapiga piga story mbili tatu.
Mashindano haya tumepata nafasi ya kuweza kupiga story kidogo na mdhamini wa mashindano haya ambayo yalikuwa yanafanyika. Mashindano uliyapa jina gani?
TCG Cup, Tarime Sport Gallery.
Uliwaza nini mpaka kuja na jina hilo na wazo hili?
Kwa sababu mimi mwenyewe na ofisi ya michezo. Kwa hiyo niliamua ofisi yangu kama kitovu.
Okay.
Yeah.
Na changamoto zilikuwa wapi? Tuanze na changamoto.
Changamoto ni nyingi kwa sababu tunashindwa kusupport kwenye issue ya viwanja, kulipa marefa, maji. Yaani changamoto ni kubwa sana.
Na mbali na wewe, baada ya kupata hilo wazo, kuna mtu ambaye ulimshirikisha akasema tufanye, au ni wewe mwenyewe ambaye umefanya hivi?
Ni mimi mwenyewe, lakini nikaita kamati yangu pia, kuna wazee niliwahakikisha kama Mwalimu Zakaria, Mzee Gweso, Madam Zai. Yeah. Ndio niliamua tu kuwaita, tukae bana na hichi kitu nahitaji kufanya, sio kushirikiana nini nahitaji kufanya, mnisaidie kusimamia. Hivyo tu.
Hii ni mkereketwa kwenye mpira kufanya hivi. Lakini viongozi vipi walipokea vipi ambao wanashikilia mpira huku wilayani Tarime?
Walisapoti, wakalibariki, ndio maana hivi, kwa sababu pasina wao kubariki hauwezi kufanya. Maana tuko chini yao.
Lakini pia hatujawaona uwanjani.
Waliweka mwakilishi hapa, ila wao kidogo walikuwa na changamoto, waliniambia. Yeah.
Sawa. Michuano yote ilikuwa vipi kuanzia mwanzo mpaka mwisho? Kwa dakika chache unaweza kuielezea.
Michuano ilikuwa poa sana kwa sababu kila siku ilivyozidi kuwa naenda ndio watu wanazidi kukomaa na kuwa wagumu. Kwa hiyo michuano ilikuwa migumu sana kwa sababu ukiangalia kuanzia robo finali kwa kuna home and away, home and away mpaka nusu finali, kasoro finali tu. Kwa hiyo ngoma ilikuwa ngumu sana.
Kwa mwanzoni ulivyokuwa umepata wazo ukakaa na kamati yako, kuna watu ambao walianza kubeza, ulifanyeje?
Kwenye maisha ili ukue, nimefuataga kauli ya Blaza pale Mendes. Kuna vitu watu tunaongea naye sana kwa sababu ni mwanangu. Kila siku ananiambia ili nikue lazima ni changamoto iwe, kwa sababu nakumbuka kipindi inaenda kusajiliwa Pamba aliniambia kuna vitu vilinichagua kwenye maisha, kutoka jasho au kutoa damu ili nibaki. Inamaanisha kwamba nikitoka jasho nitarudi nyumbani. Kwa hiyo huwa sikati tamaa, kwa sababu huwa cha kwanza ninachokifanya huwa ni kila jambo langu nalofanya namshirikisha Mwenyezi Mungu kila kitu. Kwa hiyo sio rahisi kama nikamshirikisha Mungu afu nchi kapinda, hapana. Unashirikishwa kwa Mwenyezi Mungu afu unafuata wale wakubwa wale wanaweza kushauri kitu gani, una move on bro.
Mashindano yameisha tayari, mshindi ameshapatikana. Baada ya hili labda ni kitu gani ambacho umewaza wewe pamoja na kamati yako?
Aisee, mimi na vitu vingi sana kichwani vikubwa kuhusu football, ni vingi sana kwa sababu mimi kila kitu nilichonacho ni kwa sababu ya mpira. Kwa hiyo sasa nikipata watu kwa mfano hapo wangeweza kutudhamini. Kwa kuna vitu vikubwa sana. Kwa mfano huwa always naamini natamani kuona watu wa Tarime wanapitia mpira iwe kama ajira, kwa sababu ukiangalia hata sisi mpira ni ajira kwetu. Kwa hiyo natamani kuona pia watoto wengine pia wakifanya hivyo. Ndio issue yangu kubwa. Kwa hiyo kama nikiwa na uwezo pena wa kupata pesa, naweza kuweka TCG Cup round 2 hata kesho. Ni kwamba tu ule uchumi ndio unakuwa mdogo, lakini you can push it bro, kwa sababu mimi naamini kwenye football, siamini kwenye siasa, kwenye nini. So it happen tu. Sema ndio hivyo, dhamini hatuna.
Lakini pia kuna watu wengi wanakusapoti na tukupe hongera sana. Mbali na hivyo, siku yako ya kuzaliwa bana, ulifanya kitu special sana. Uliita wachezaji, ukawa mixi, mkapiga boli afu baadaye mkala chakula. Si kitu kidogo, ni kitu kikubwa na watu waweze kufanya watu wote kitu kama hichi. Moment ile ilikuwa vipi? Tuizungumzie na yenyewe kidogo.
Na moment ilikuwa poa kwa sababu yani unajua, sijui nikwambia, mimi naamini katika watu na kila mtu naimuona mimi kwangu huwa ni passion kubwa, kwa sababu nikiongea na wewe poa, kesho utanisaidia pia. Kwa hiyo kila mtu naimuona kwenye maisha yangu namchukulia kama ndugu. That's why naishi hivyo yani. Kwa hiyo ndo maana niliona nifanye vipi? Kukata keki mwenyewe hapana. Kai ya familia ile hapana. Acha nifanye na washikaji kwa sababu ndio niko nao muda wote, dakika zote. Kwa hiyo siwezi kuwatenga bro. Hao ndo washikaji zangu. Kwenye shida niko nao, usiku nimepata shida niko nao at any time bro. Kwa hiyo siangalii mshikaji wangu ana nini, kwa sababu mimi siamini mshikaji mwenye pesa, ila naamini mshikaji mwenye utu. That's why na move hivyo bro.
Ulimchukua Abdalla ambaye alikuwa ni mchezaji wa Simba, bado ni mchezaji wa Simba, hatujajua kama atabakia na anaendelea, na wewe ukawa na timu yako. Yeye mapokeo yalikuwa vipi? Kwa sababu kuna ile mtu kusema mimi tayari nishatoka kwenye hizo level.
Hawezi, ni mwanangu, hawezi. Unajua kuna maisha ambayo tunaishi. Kuna maisha mtu anaweza kuishi nje hayo, lakini akija kwangu tunaishi kwa sababu sisi tumekuwa huko, tumekuwa wote. Kwa sasa kwa nini afanye hivyo? Na hana roho ya hivyo, ni mwana, ni mtu pisi sana kama watu wanamtofautia, ni mtu pisi kinyama. Kwa hiyo nikimwambia jambo atalipokea kwa sababu nje hivyo tunaishi kama ndugu, familia yake familia yangu. Sasa hawezi kataa.
Sawa. Neno lako la mwisho ni lipi?
Tumwombe Mwenyezi Mungu tu atupe afya, tuzidi kumove on bro. Hicho ndo kikubwa.
Kushukuru sana.
Karibu tena basi.